Ni swali nimekuja kuuliza kabla hujanitusi vile uso yangu ni kubwa. Nataka kuenda kukupatie. Hii ni feature natumianga ndio pengine ipate kitu. Najua why I use the feature. Sasa mimi nauliza, mlifika JKIA? Mlirudia wapi? What happened? Tulieni, Gen Z tulia. Mimi niliwaambia na nitawaambia ukweli na hakuna mtu mwingine atawaambia hiyo ukweli. Sababu people want you to die. Mimi nitawaambia ukweli, we have been there. Nitusi tena. Angalia makosa kwangu sana. Watoto ukikaa nao kwa mtandao, huwezi zeeka. They correct everything. Sasa mimi niliwaambia tumekuwa hapo na tukashindwa. Tulifika mahali tukashindwa na tumezeeka. Tulikuwa na nguvu kama zenu. Tumekimbia na sasa tumezeeka. Hawa watu wanawaambia muende for revolution. Hawa watu wanawadanganya. They want to kill you. You will die before your time. Na wewe na kiburi yako unatoka kwenu unasema mimi kama Gen Z nitakufia nje. Wabeberu, usikia vile unaongea. Wabeberu hawakukuwa waoga. Wale walifukuza wabeberu hawakukuwa waoga, hawakukuwa waoga because tulikuwa tunapigana na adui ambaye si wa kwetu. Na sasa sisi tuanze vita ya sisi kwa sisi. Our heads working. Sisi kwa sisi, that is intertribal war. Tutauana bure hapa. Tutauana bure hapa. This man, sisi tulikuwa kwa ballot box. Wao watu wakaleta sera zao. Baba akasimama pande hii, mtu akasimama pande hii. You went for this person. That's why Mluya na Mjaluo, hii vita si yetu. Na hatuingii ndani. We did our best in the ballot box. Na sisi tulikuwa tunawatakia mema. Na sasa saa hizi unajua you are coming up with every story, every story so that tuingie ndani. Ati akili zetu zikuwe kubwa tuanze kukimbia. Hatukimbii. Waluya na Wajaluo hatukimbii. Instead tuko kwa serikali, tunaunga serikali mkono. Ruto aongoze hii nchi. Mimi kwanza, mimi tu nimehama opposition, nimehama. Saa hizi niko kwa serikali. Kwa nini? Sababu ni hii. Tumejaribu kuwafunza hii maneno tangu tuo tu, hamkuwa mnafunguka. Sasa saa hizi nyinyi mkitaka kuchoma Nairobi chomeni. Mkitaka kuchoma State House bora mwache Ruto, msimchomee huko. Tutambeba tuende kupanda State House mahali kwingine. Kenya ni kubwa. Tutapeleka State House Mombasa, ama tupeleke State House Kakamega, ama Kisumu City. Lakini hiyo mambo ingine ni yenu, nyinyi piganeni nayo mahali mtamfikia. Kama mtatoboa, we will salute you. Kama mtatoboa, Kenya itaendelea, itaendelea. Sisi tuko na amani sana. Na mimi hata ni warning naweka kule nje, mtoto Mjaluo na mtoto Mluya, ukipatikana kwa maandamano umekufa, we will bury you, tutaenda kukuzika. Hii vita si yetu, this is not our war. Let's learn to choose our battles very well. Tujifunze vile tutachukua vita na ni vita gani tutaingia ndani. Don't just die in any battle. Some battles are not yours. Why are you fighting them? Nini inakuuma? Nini inakukura? Ballot box ilikuwa. Wakakataa, wakasema ni maombi, si uchawi. Let maombi work. Let maombi work. Sisi, we are looking from far, supporting the government, praying for the government. The government is in place, installed by prayers, installed by people of God. Let it continue. Hapo hatuondoki. Mtanichukia bure, lakini hapo hatuondoki. Sisi hiyo mambo tulimaliza.